Jambo mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hali gani? Ni matumaini yangu ya kwamba weekend yako ilikuwa ni ya baraka na pia usiku wako ulikuwa ni wa baraka. Na asubuhi ya leo umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana sio kawaida tu kuamka kujipata kwamba yani mwili wako unafanya kazi. Tunafaa na kumshukuru. Na sio kusema kwamba wale ambao maybe wameweza na kuamka wakiwa wanaumwa na miili yao, wakiwa mwili wao tu kuna kile ambacho kimeweza na kukosa. Hatusemi kwamba hata wao hawafai kushukuru, wanafaa na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maana katika hiyo safari, kama ni magonjwa, kama ni mapito, kama ni changamoto, Mwenyezi Mungu yuatembea pamoja na wao. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wao, hajaweza kuwatupilia mbali, hajaweza kuwasahau, lakini bado anawapenda. Na kwa sababu ya huo upendo, ndo sababu ameweza na kuamka wakiwa wamebarikiwa na uhai katika uso wa dunia. Pia tukaweza na kubarikiwa na siku mpya na wiki mpya. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi hapa ni Reverend Lucy Michael nikikukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, tukaweze kuendelea kubarikiwa kwa siku ya leo na kuendelea hii wiki yote. Tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Samuel Mutinda kutoka kanisa la ABC Ngoleni, Mitaboni Pastorate, Machakos Sub Headquarter. Nikitumai mahali popote pale huwa unatupata ukiwa yani utakuwa tayari kila asubuhi kuweza na kupokea baraka ambazo tutakuwa tunaletewa kwa asubuhi ya leo. Karibu sana tukaweze na kuzipokea kwa pamoja.
Asante, naomba mtazamaji wangu ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jambo nami si jambo. Nashukuru Mungu kwa hii nafasi ambayo Mungu amenipa hili tukapate kubarikiwa kwa pamoja kwa kipindi hiki cha asubuhi cha Manyunyu ya Baraka, ili tupate kubarikiwa pamoja, na ninaamini ya kwamba Mungu atazidi kuinuliwa kwa ajili ya maisha yetu. Naomba nisome neno la Mungu ambalo litatusaidia asubuhi ya leo na kututia nguvu katika maisha haya ya Ukristo. Katika kitabu cha Isaya mlango ni wa 35, tusome mstari wa 3 tufike wa 4, na kwa jina la Yesu Kristo nitasoma. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiongope, msiongope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kizazi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ambazo umetenda nasi. Asante kwa ajili ya asubuhi hii ambayo Mungu umetupa. Mungu, kwa ajili ya neno lako twaomba hili ukanene nasi asubuhi ya leo, ili Mungu tukapate kubarikiwa pamoja na mtazamaji, ili Mungu tukiona utukufu wako na jina lako likitukuka, tutalisifu jina lako. Hivyo Mungu, endelea na kutukuka katika kila jambo, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba, amen. Katika haya maandiko ambayo nimesoma katika kitabu hiki cha Isaya, ni neno ambalo ninaomba litutie nguvu wakati huu wa asubuhi, kwa maana tunahitaji kutiwa nguvu. Kwa hivyo naomba hili lengo letu ya asubuhi ya leo, ili tujifundishe jinsi ya kutia watu nguvu. Kutia watu nguvu, kwa maana mtazamaji wangu, katika maisha ambayo Mungu ametupa ya Ukristo, maisha ambayo Mungu ametupa ni maisha tunayostahili kufanya sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na hivyo ndivyo naomba hili asubuhi ya leo, mtazamaji wangu, ili tukapate kuinuliwa na Mungu na tujengeke katika neno hili ya Mungu, ili tupate kujitia nguvu na vile vile tutie hata wengine nguvu, kwa maana kuna watu wengi ambao wanahitaji ili msaada tuwape msaada wetu. Kwa hivyo ni vizuri mtazamaji wangu, ili upate kujifundisha jinsi ya kutia wengine nguvu, ili wapate kuishi, ili wapate kukaa maisha ya Kristo. Kwa hivyo naomba hili Mungu atusaidie, kwa maana tusipokaa na moyo huu ambao ni wa kutia wengine nguvu, ambao wanapitia changamoto mingi, wanahitaji uwepo wako, wanahitaji usimame na wao ili uwapatie nguvu na uendelee na kuwapa mawaidha ili wazidi kukaa katika maisha ambao ni ya Ukristo. Naomba niongelee tu mambo manne ili tupate kubarikiwa. Jambo la kwanza, kutia watu nguvu wale wanahitaji msaada wetu. Naomba mtazamaji wangu tujue ya kwamba kuna watu ambao tunaishi na wao, wengine tunakaa na wao na ni marafiki wetu ambao wanahitaji msaada wetu, na ni vizuri tujue ya kwamba Mungu amekuweka uwe mahali pale ili ukapate kutumika na Mungu akakutumie ili ukapate kutia wengine nguvu. Na ndivyo Biblia inatuambia ya kwamba ni vizuri kutia wengine nguvu ili wapate kusimama, kama vile Biblia inatuambia ya kwamba ili tukapate kuinua wengine, tukapate kuwasaidia, kwa maana wanahitaji msaada wetu. Kwa hivyo ni vizuri mtazamaji wangu, asubuhi ya leo tujue ya kwamba Mungu anahitaji tusimame katika nafasi ili wengine ambao wanahitaji msaada wetu, ili wasifikie kiwango wapate kulia tukiwa. Ni vizuri tujue ya kwamba Mungu yupo pamoja nasi, nasi atatutia nguvu tupate kutia wengine nguvu, kwa maana kuna watu wengine ambao wameachwa na watu wao, wengine wako na shida tofauti, wengine wanasumbuliwa na watoto, wengine familia zao zina shida, wanahitaji watu ambao watasimama na wao wawatie nguvu. Kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba watu wa Mungu, ya kwamba ni vizuri tuelewe, ni vizuri kutia wengine nguvu ambao wanahitaji msaada kwetu. Jambo lile lingine ni vizuri tujue ya kwamba wale wamekata tamaa tuwatie nguvu na kuwatia moyo, kwa sababu kuna watu ambao kwa sababu ya changamoto za maisha wamekata tamaa, hata wanaona kuishi hamna hoja ya kukaa. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba ni majukumu yetu ili tupate kusimama na kuwatia nguvu wale ambao wanafikia kiwango cha kukata tamaa, ili wasiage dunia, ili wasipatwe na shida mingi, kwa sababu tupo na Mungu ametupa uhai na ametupa ili tupate kutia wale ambao wanataka kukata tamaa katika maisha ya Kristo, katika maisha wanaokaa kwa sababu ya changamoto ambazo wanapitia. Kwa hivyo ni majukumu yetu kama Wakristo, ni majukumu yako mtazamaji wangu, ili usimame katika nafasi na kutia mwenzako nguvu, ili unapoona ya kwamba anakata tamaa, asimama katika nafasi, mtie nguvu, mpe moyo wa kuishi, mpe moyo ili apate kukaa. Na Mungu atakusaidia, atakupa maneno mazuri ya kupata kumtia nguvu huyo mtu. Kwa hivyo ni vizuri mtazamaji wangu tujue ya kwamba ni majukumu yetu ya kwamba tuwatie nguvu ambao wanakata tamaa. Jambo lile lingine, tusiogope, Mungu atatupigania kwa adui zetu. Kwa hivyo tusikate tamaa mwenzangu ama mtazamaji wangu, usikate tamaa kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Usiogope katika safari yote ya maisha, Mungu atatupigania, Mungu atatushindania, kwa maana Mungu yuko pamoja nasi. Jambo la mwisho, malipo kwa adui zetu yako mikononi mwa Mungu. Kwa hivyo tusilipishe kisasi, tujue ya kwamba adui zetu ambao wengine wanachangia ili watu wakate tamaa, waone ya kwamba hakuna hoja ya kukaa. Ni vizuri tujue ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi na atatupigania. Mungu mwenyewe ataendelea na kutushindania kupitia katika vita ambazo shetani na adui wamesimama ili Watupige ama wasimame kinyume nasi. Kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba watu wa Mungu, vita ambazo Mungu atatupigania nazo ziko mikononi mwake, na Mungu atawalipa kulingana na mapenzi yake. Kwa hivyo mtazamaji wangu, tujitie nguvu, tujue ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Mungu atubariki na abariki neno lake. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya wema wako. Fuatilia neno lako, kwa maana ni wewe tu una uwezo wa kufanya vyema katika maisha yetu. Hivyo Mungu tubariki, hivyo Mungu tuinue. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Amen.
Mungu anatuita yani ili tuwe hodari, tusikate tamaa na tuwe ni wale ambao wanaweza wakatia wengine yani moyo wa kuwa na matumaini. Maana Mwenyezi Mungu yuko tayari kabisa, anatusikiliza, anatembea pamoja nasi wakati tuko na changamoto, wakati ambapo hatuna changamoto, yuko pamoja nasi. Na wakati ambapo maybe unahisi kwamba unaumia, unapitia mangumu, haimaanishi kwamba Mwenyezi Mungu hayuko pamoja nawe, haimaanishi kwamba Mwenyezi Mungu amekuachilia. Lakini Mwenyezi Mungu yuakupenda. Hayo yote ni mapito. Kile ambacho tumeweza na kuhimizwa asubuhi ya leo ni kwamba tusikate tamaa, tuzidi na kuomba kila wakati. Kama maisha ya kuomba, kama maisha ya kuliitia, maisha ambayo ni ya kuliitia jina la Mwenyezi Mungu kila wakati. Maana huyo Mwenyezi Mungu yuko tayari ili akaweze na kusikia yale ambayo tumeweza na kuyapeana mbele zake na pia kutujibu kwa wakati wake. Hivyo basi usikate tamaa, kuwa mvumilivu na uombe kwamba mapenzi ya Mwenyezi Mungu yakatendeke, ila tu kwa wakati wake. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Tupatane hapo saa 3:30 usiku ili tukaweze kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.